Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunaendelea tena na kodi namba 4. Kodi namba 4. Kwa wale ambao mmeangalia kodi namba 1, kodi namba 2, kodi namba 3, tumeeleza maana ya kodi ni nini. Kodi maana yake tunafungua ufunguo wa mtu anakwenda kufungua mambo yake yaliyokuwa magumu, yaliyokuwa mazito. Kwa hiyo tumeamua tutoe hizi kodi ili mtu aangalie sasa, je, nitumie funguo gani katika hizi kodi ambazo zinazotolewa? Aidha utumie namba 1, aidha namba 2, aidha namba 3, aidha namba 4 na zingine zitakazoendelea. Na nikwambie tu ndugu yangu, hakuna mtu ambaye atakayetumia kodi hizi alafu akatoka patupu, hata mmoja hakuna, hata mmoja hakuna. Niwapeni mfano wa hii kodi ambayo leo tunakwenda kutumia namba 4. Kuna bwana mmoja miezi miwili nyuma iliyokwisha alinipigia simu. Huyu bwana aliona namba yangu mimi kwenye YouTube. Baada ya kuona akanipigia simu. Huyu bwana yuko katika nchi ya Ufaransa. Akaniambia, bwana, mimi ni Mrundi, niko Ufaransa na miaka 3, lakini baada ya kabla hapa niliishi Ethiopia, nimeamua kuja Ufaransa kutafuta kazi, lakini mpaka leo kazi sijapata. Sasa alipoona zile adhkari ambazo tunazifundisha, akaomba huyu bwana tumfanyie na yeye, yani tumfanyie na yeye apate kazi. Lakini wakati anaongea alikuwa anaongea hali ya kuwa ni mnyonge, kama vile haamini fulani hivi. Mimi nikamwambia baadhi ya mambo ayafanye. Nikamwambia cha kwanza, tafuta watoto yatima 7, wape sadaka, wale hata chakula wape. Alafu baada ya hapo watafute wamama wajane, waliofiwa na ume zao, watafute 7, wape sadaka. Ukitimiza hilo niambie tufanye. Akasema sawa bana. Ilikuwa ni siku ya Jumatano nilipoongea naye. Siku ya Alhamisi jioni akanipigia akasema, bwana mimi huku nimejitahidi kadri ya uwezo wangu nimewakosa. Kia nimeona kwa hali yake ni nzuri. Sasa cha msingi mimi nitakutumia wewe kwa hela, wewe watafute wewe wape. Kweli akaituma. Alipoituma tukatafuta wale watoto tukawapa, pamoja na wale wajane tukawapa. Lakini kwa watoto kilipikwa chakula, kwa wajane walipewa sadaka tu ya chakula wakapike wenyewe, pamoja na pesa shilingi 10,000 10,000. Sasa baada ya hapo ndo ikafanyika sasa hii ambayo nitakwenda kuieleza leo, ndo kodi namba ngapi? Kodi namba 4. Na wewe ndugu yangu ishike ikamate, pengine na wewe una magumu, una mazito. Na bahati nzuri hii kodi ya leo hizi zinakwenda kutaja sura ambazo ziko ndani ya juzu amma, sio sura ambazo ziko ndani ya masahafu zile ambazo wengi wanasema mimi sijafika msahafu. Hapana, hizi ziko ndani ya juzu amma ambayo hata yule nani yule aloishia sijui nani anaweza akazisoma. Ndio kodi yetu namba ngapi? Namba 4. Kamata peni, kamata karatasi, sasa nikutajie, twende tukazitaje sura hizo na tukataje namna gani utafanya. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata notification pindi darasa zetu tutapokuwa tunazitoa, basi wa mwanzo kuzipata darasa zetu hizi. Mwanzo kuzipata darasa zetu hizi. Sasa nakwenda kukutajia hizo sura za kusoma. Ya kwanza kabisa ni Surat Al-Kauthar. Surati Al-Kauthar hii alipewa Mtume wetu Muhammad na Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa hakika tumekupa kheri nyingi, inna a'tainaka al-kauthar, kwa hakika Muhammad tumekupa kheri nyingi. Na wengi wakafasiri kwamba hii Kauthar ni mto ambao ndani yake unatoa maziwa, asali, nini, ghasia kibao sana. Imezungumzia vitu vizito sana hii sura hii Al-Kauthar. Hii ndugu yangu utakwenda kuisoma mara 250, mara 250. Lakini kabla ya kuisoma utaanza na istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah au astaghfirullahul azim wa atubu ilaihi mara 100. Chagua utakayoipenda katika hizi ambayo utakwenda kwa nyepesi, ya kwanza au ya pili, astaghfirullah au astaghfirullahul azim wa atubu ilaihi mara ngapi? 100. Ukimaliza mara 100 hiyo ndio utasoma hii Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna mpaka mwisho wa sura. Ina maana hii utaisoma mara 250. Yaani wewe unasoma huku unahesabu, unasoma huku unahesabu mpaka upate mara 250. Ukimaliza hapo sasa mara 250 utasoma dua hii. Utasema Allahumma bihaqi surati al-Kauthar urzuqni mali. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, bihaqi surati al-Kauthar, kwa hakika kwa haki ya surati al-Kauthar, urzuqni, nijalie mimi, niruzuku mimi, almali, mali. Utaomba dua hiyo ya kwanza. Hii utaisoma takriban mara 7. Baada ya hapo utashuka tena utasema Allahumma bibarakati hadhihi sura, e Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya sura hii ambayo ni Kauthar, wa fadhiliha, na fadhila zake hii sura, tayassiri umurana, tufanyie wepesi au nifanyie wepesi katika mambo yangu, watarzukuna min haythu la yahtasib, na nakuomba Mwenyezi Mungu uniruzuku au turuzuku sisi hali ya kuwa wenyewe bila kutegemea, bila kutegemea. Narudia tena, Allahumma bibarakati hadhihi surat wa fadliha tayassir umurana watarzuqna min kulli haythu la yahtasib. Bimaana unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika mambo yako na akuruzuku riziki ambayo akupe hali ya kuwa, yani kwa njia ambayo husiyotegemea. Dua hii nayo utaisoma mara 7. Ukimaliza hapo utasoma tena hii, utasema Allahumma bihaqi surati al-Kauthar, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa haki ya surati al-Kauthar, uruzukuni, niruzuku mimi rizqan kathiran, niruzuku mimi riziki nyingi, yani riziki kwa wingi, mubarakati fihi, kwa baraka ya sura hii ya Razaku dhul quwwatil matin, ya Razaku dhul quwwatil matin. Hapa unataja uwezo na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo unamalizia ya Rabbil Alamin, na hii utaisoma takriban mara 7. Dua tatu hizo. Baada ya kumaliza kuisoma hii Suratul Kauthar utasoma dua hizo ngapi? Tatu. Ukimaliza hapo sasa utasoma surati Shamsi mara 7, washamsi waduhaha walqamari idha talaha wanahari idha jalaha, mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza hapo utasoma walaili idha yakhsha, unayo utaisoma mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza hapo utasoma watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albalad alamini, nayo utaisoma mara ngapi? Mara 7. Ile mara 7, mara 7, mara 7, utasoma mara 7. Wallahi ladhim, hasomi mtu adhkari hii, asomi mtu dua hii, na ukasoma kwa dhati lillahi kabisa, ukamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu atakufanyia sahali katika lile ambalo wewe unalolihitaji. Na hasa hasa hapa tunakwenda kufungua riziki, mambo yaliokuwa mazito, mambo yaliokuwa magumu, unakwenda kufanya hiyo nilokuambia. Hii ni kodi namba 4, ikamate. Na bahati nzuri hizi sura ambazo tumezitaja hapa zote ziko ndani ya juzu amma. Yaani hata kwa mtu ambaye hajamaliza juzu amma, hizi ziko mwanzoni kabisa, anaweza akasoma hizi sura, anaweza akawa nazo hizi sura, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia sahali katika mambo yake inshallah. Na wale wanaopenda kutumiwa hizi adhkar na dua katika WhatsApp, kwa njia ya WhatsApp, utaratibu ndio huo huo. Tuma namba yako katika namba hii 0788 90 51 51, basi utatumiwa hizi kwa utaratibu ule ambao tumeuelekeza katika kodi namba 1. Tumeelekeza utaratibu jinsi gani unaweza ukazipata hizi. Tunaziandika katika karatasi maalum alafu tunakutumia, maana kuna wengine wanataka watumie kwa lugha ya Kiswahili. Inshallah tukutane katika darasa lijalo katika kodi namba 5. Leo tumeishia kodi namba 4, tukutane katika kodi namba 5. Hizi kodi zote hizi hauwezi kutumia kodi hizi alafu wewe ukatoka patupu. Lazima kuna kodi moja ukitumia itakuwa imetiki. Kodi gani huwezi kujua. Cha msingi endelea kufuatilia darasa zetu, na nakuomba na kushauri, hebu share hizi linki, watumie na watu wengine linki ili wapate darasa nzuri hizi waweze kuzielewa. Kuna baadhi ya watu wana shida, wana dhiki, hebu watumie na wao ili wafaidike na wajue jinsi gani wanaweza kujisaidia ama kujiokoa katika hali ngumu ya maisha, kwenda kutumia hizi kodi ambazo tumezielekeza katika darasa zetu hizi. Inshallah tukutane katika sehemu ya 5 au kodi ya 5 ya kodi hii hifadhi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahari katika hilo. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.